Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Jumamosi iliyopita usiku wa kuamkia Jumapili tulizungumzia kuhusu mlango wa 16, babu idha walagha alqalbu fi ina'i ahadikum falyaghsiluhu sab'an, na tukaeleza kuwa masala mbwa kuna hadithi aina mbili. Kuna hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mbwa wauliwe, na kisha kuna hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mbwa kuuliwa. Kwa tukasema inshallah masala haya tutakuja kuyaeleza kikamilifu siku ya leo, kwa kuwa siku hiyo muda ulikuwa umeisha. Kwa nitasoma baadhi ya hadithi zinazozungumzia masala ya mbwa. Fi Sahih Muslim an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anasema sahaba huyo Abdullah ibn Mas'ud, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaamuru biqatli alkilabi, alikuwa Mtume akiamrisha kuuliwa mbwa wote. Fananba'ithu fil Madina, tukawa baada ya kuwa Mtume ameshatuamrisha kuua mbwa, tunatoka kwa kasi kwenda katika mji wa Madina, wa atrafiha, na pembezoni mwake. Fala nada kalban illa qatalnahu, na hatuachi mbwa yeyote isipokuwa tunamuua. Hata inna lanaktulu kalba almuriya, mpaka sisi ilifika wakati ya kuwa tunaua mbwa wa mwanamke. Almuriya tasghiru almar'a, ni tasghiri ya mar'a, yani jina ambalo ni la mwanamke lakini kwa udogo wake, muriya. Sasa kwa kuwa huyu mwanamke alikuwa na mbwa na ule mbwa ni wake, lakini kwa sababu ya kuwa mbwa Mtume amesema auliwa akionekana wanamuua bila kujali kuwa huyo mbwa ni wa huyo mwanamke ama si wake. Min ahli albadiyati yatbauha, na ni katika watu wa badia huko. Kwa hivyo wanaua mbwa ambaye alikuwa akimfuata huyo mwanamke. Sasa hadithi hii na ni hadithi sahihi katika Sahih Muslim inathibitisha kuwa Mtume alikuwa anawaamrisha maswahaba waue mbwa, na kisha maswahaba wakatekeleza amri hiyo kwa kiwango kikubwa zaidi, kuua mbwa anayepatikana popote mahala. Wafihi, na pia hadithi nyingine inapatikana kwenye Sahih Muslim, an Ibn al-Mughaffal qala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqatli al-kilabi, aliamrisha Mtume kuua mbwa wote kabisa. Thumma qala, kisha baadaye sasa Mtume akaja akasema, ma baluhum wa balul kilabi, yani wana nini na hizo mbwa, yani kumaanisha kuwa waziache. Wa fi sunani Nasai, na katika sunan Nasai hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mughaffal qala, alisema huyo sahaba, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume, laula anna alkilaba ummatun min alumami, lau kama si kuwa mbwa ni umma katika umma, la amartu biqatliha, ningeamrisha kuuliwa hizo mbwa. Faqtulu minha alaswad, lakini sasa uweni hizo mbwa lakini zile nyeusi, albahim, zile nyeusi tititi kabisa ambazo si rangi mchanganyiko. Sasa walmashhur anna hadha min babi nasikh wal mansukh. Kwa hivyo jambo ambalo ni mashuhuri kwa maulama ni kuwa hizi hadithi ni hadithi ambazo zinaingia katika mlango wa nasikh wal mansukh. Yatabayanu dhalika min khilali tabwibi al-Imam Muslim, na yabainika hivyo ukizingatia vile Imam Muslim ameweka milango zake kwenye kitabu chake hicho, biqaulihi, Pale aliposema babu al-amru biqatli al-kilabi, ani mlango ambao unabainisha kuhusu kuuliwa mbwa, ani amri ya kuuliwa mbwa, wa bayanu naskhihi, na kisha kubainisha ya kuwa jambo hilo lilifutwa kisha, wa bayanu tahrimi iqtinaiha, na kubainisha kuwa ni haramu kufuga mbwa illa lisaidin, isipokuwa ikiwa umemfuga mbwa ambaye ni kwa ajili ya mawindo, au zar'in, ama mbwa ambaye atakuwa kazi yake ni kulinda mazao, mimea shambani, au mashia, ama mbwa ambaye atakuwa anaandamana na wewe mkienda malishoni kwa kuchunga wale wanyama wasivamiwe na wanyama hatari, wanahi dhalika, na mfano wake. Kwa ikawa Imam Muslim katika mlango wake amebainisha kuwa mbwa mwanzo kabisa waliamrishwa uliwe, kisha baadaye hiyo hukumu ikaja ikafutwa, na kisha pamoja na kufutwa hukumu hiyo, lakini ikabakia kuwa ni haramu kwa Muislamu kufuga mbwa, isipokuwa ikiwa ni mbwa anayemfuga kwa malengo haya ambayo yameruhusiwa, mbwa wa kuenda kuinda naye ama wa kuchungia shamba lako mazao na kwenda malishoni naye. Waqala Imamu al-Haramaini al-Juwaini, na akasema Imamu al-Haramaini baina al-Juwaini, wal amru biqatli al-kilabi, na ile amri ya kuuliwa mbwa mansukhun, ni amri ambayo ilifutwa. Waqad saha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na imesihi kuwa mtume kwa hakika rehma na amani ziwe juu yake, amara biqatli al-kilabi, aliamrisha kuuliwa mbwa maratan, wakati fulani, thumma saha annahu naha an qatliha, kisha ikasihi kutoka kwake ya kuwa kwa hakika yeye tena aliamrisha, alikataza wa mbwa tena wasiuawe. Wastaqarra shar'u alayhi, na kisha sheria ya Uislamu ikabakia katika hali hiyo ya kuwa sasa ni makosa kuua mbwa bila sababu. Wakana hadha fil ibtidai, na ilikuwa amri hii ya kuuliwa mbwa ni mwanzo wa Uislamu. Wa huwa laanu mansukh, ama kwa sasa imefutwa. Hayo maneno ya Imamu al-Haramaini al-Juwaini. Waqala as-sahabiyu arrawi, na akasema sahaba mpokezi wa hadithi ambaye ni Ibn al-Mughaffal, akasemaje katika hadithi? Thumma rakhasa fi kalbi saidi wa kalbi al-ghanam, anikisha tukaruhusiwa kuwafuga mbwa ambaye ni wa kuwinda ama mbwa ambaye ni wa kuchunga mbuzi na kondoo. Walqaulu binnaskhi huwa sahih. Kwa hivyo kauli ya kusema kuwa hukumu ya kuua mbwa imefutwa ndio kauli ambayo ni sahihi. Wa ala fardhi adami naskhiha, lakini pamoja na kuwa tuchukulie kuwa labda hiyo hukumu haikufutwa, ingawa si hivyo, lakini hata kama tutachukulia hivyo, mtu anaweza kauliza kwa sababu mbona lakini mtume akaamrisha kuuliwa mbwa? Kwa miongoni mwa watu ambao walizungumzia masala haya vizuri ni Ibn Qutayba, akasema wa amma qatluhu wa amma, akasema wa amma qatlu kilabil Madina, ama kuuliwa mbwa wa pale mji wa Madina ambapo ndo mtume alikuwepo na akamrisha mbwa uliwe, falaisa fihi naqsun, hilo njama ambalo halina upungufu wowote ama kasoro yoyote ya kuwa kwa nini mtume akamrisha jambo hilo. Kwa hivyo Ibn Qutayba anamaanisha kuwa ile amri ya mtume ilikuwa si eti mbwa wote ulimwengu mzima, bali alikuwa anaamrisha mbwa wa pale Madina. Na sababu ya mtume kusema hivyo, akasema Ibn Qutayba ya kuwa liqaulihi laula anna alkilaba ummatun min alumami la amartu biqatliha, yani lau kama si kuwa umbwa ni umma katika umma ningeamrisha wauawe kabisa. Kwa nini sasa mtume alikuwa ameamrisha umbwa wa Madina uliwe? Lianna almadinata, kwa sababu pale mji wa Madina fi waktihi, zama zake, kanat mahbatu wahiyin, ilikuwa ndo mahala ambapo wahi unashuka. Ma anna almalaika, pamoja na kuwa pia malaika la tadkhulu baitan, hawaingii nyumba fihi kalbun, nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa, wala sura wala sanamu ama picha, kama rawahu Usama ibn Zaid, kama ilivyopokewa na Usama ibn Zaid.
Wayakunu hadha khasun likilabil Madina. Kwa hiyo amri ikawa ilikuwa ni haswa kwa wale mbwa wa Madina, yani ili mji wa Madina ubakie mji ambao hauna sababu yote ya kuwazuia malaika kuingia pale, kwa sababu wakati wote malaika wa rehma na malaika wa wahi wanateremka kuja pale Madina. Kwa hiyo ikawa ndio sababu ya Mtume kuamrisha wale mbwa wauawe. Lakini kama tulivyoona, kisha baadaye alikuja akazuia. Kwa hiyo ikabakia tu kuwa hao mbwa pamoja na kuwa wasuliwe, lakini sasa ni Muislamu kuchunga mbwa huyo asiingie kwa nyumba yake, kwa sababu atazuia malaika wa rahma kuingia ndani, na pia mbwa huyo umchunge asije akaku lamba ama akalamba vyombo vyako, kwa sababu ni najisi mdomo wake. Sasa kuna faida nyingi ambazo zinapatikana kwenye hadithi hii ya mbwa ambazo inshallah tutazitaja baadhi yake. Faida kwanza ni najasatu ma walagha fihi alkalb, unajisi wa chochote chombo ambacho mbwa amelamba ndani. La farqa baina an yakuna fil inai, na hamna tofauti ya kuwa kule kulamba kuwe ndani ya chombo na kisha chombo hicho kiwe kina maji ama kina maziwa ama kina mafuta ama kina chakula. Bora tu huyo mbwa alambe kwenye chombo, basi huwa ni hivi, kile chombo kioshwe mara saba, na moja katika hiyo mara saba iwe nini, kumetumika mchanga. Na kisha jambo la pili, ikiwa katika kile chombo kulikuwa kuna maji ama maziwa ama mafuta ambayo ya majimaji haya, ama kuna chakula, basi unamwaga vyote hivyo, haifai kutumika sababu visha najisika, kwa sababu Mtume alisema fali yuriquhu, yani amwage kabisa vitu vyote hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ambayo maulama wamesema kuwa ni sahihi, kauli ya kusema kuwa chombo kinatakiwa kioshwe na kilichomo kwenye chombo hicho kimwagwe bila ya kujali kuwa ni chakula ama ni nini. Hiyo ni kauli sahihi. Ama Imam Malik kwa madhehebu yake wanatofautisha baina ina ilmai, ya kuwa ikiwa chombo kina maji basi yale maji yamwagwe, wa yughsal, na kisha chombo kioshwe, wa baina inai taamu, na kati ya chombo ambacho kina chakula, fayukal, wakasema kwa chakula kiliwe, usikitupe hata kama mbwa asha lamba na amekula baadhi ya chakula hicho. Thumma yughsal, na kisha baadaye ndio hicho chombo kioshwe. Kwa hivyo Maulama akasema hiyo kauli ya Imam Malik ni kauli ambayo haina dalili. Faida nyingine katika hadithi hii ni kuwa tanajusu al-inai, yani kile chombo huwa kinanajisika na kisha huwa ni lazima sasa kukiosha kwa mara saba, na tutumie pia mchanga katika hiyo mara saba ile ya mwisho. Na kama vile pia tumesema ni lazima kumwaga chochote ambacho kiko ndani ya chombo. Jambo lingine, iktisaru hadha alhukm ala lulughi washurbi bilfami. Hii hukumu inafungamana na kulamba na kunywa kwa kutumia mdomo. Hiyo ndio ilitajwa kwenye hadithi peke yake, duna baqi ajzaihi, wala si viungo vilivyobakia katika mbwa au adhaihi, saon kana fi halati arrutuba, sawasawa huyo mbwa awe ana majimaji kwenye mwili wake au adamiha, ama hana majimaji amekauka. Kwa mfano tuchukulie kuwa mbwa ameingiza mguu wake kwenye chombo akanyaga ndani. Hichi chombo hatuseme kuwa nini kimenajisika kiasi cha kuwa kioshe mara saba, hapana. Ama labda aingize mkia wake kwenye chombo, hatuseme kuwa kimenajisika kioshe mara saba, hapana. Bali hiyo hukumu ni hasa kwa nini? Kwa mdomo. La yajibu ghasluhu saba marati. Kwa hivyo ikiwa kuna kiungo kisichokuwa mdomo ndio kimeingia kwenye chombo, si lazima kuosha mara saba. Wa Ihdahunna biturab, alafu etiwe moja yake ni mchanga. Hiyo hukumu ni hasa kwa nini? Kwa mdomo na ulimi. Na hiyo ni idha qulna binajasati alkalbi, ikiwa tutasema kuwa mbwa ni najisi, mbwa yote. Kwa ina maana kwa tunaposema kwa mbwa mwili wake wote ni najisi, hata kama mwili wa mbwa wote ni najisi, akiingiza mguu kwenye chombo tutaosha tu kile chombo kama vile kile chombo kikinajisika na najisi nyingine yote, wala si eti tutafuata hukumu ya kuosha mara saba. Kwa tutaosha tu mpaka tuhisi ya kuwa kimetakasika, hata kama ni kwa sabuni, alafu tunasunza, alafu yatosha hivyo, wala si eti mara saba lazima, wala si lazima pia kutumia mchanga ikiwa yule mbwa ameingiza pale kiungo chake ambacho si nini, si mdomo wala si ulimi. Wa idha qulna bituhuri, na tukisema kuwa mbwa si najisi, isipokuwa kile ambacho najisi ni mate yake na mdomo wake na ulimi wake, lakini mwili wake mwingine si najisi. Tukisema hivyo kama huwa rajih, na hiyo ndio kauli ambayo ni rajih, lam yajib alghuslu aslan, itakuwa si lazima kuosha ikiwa chombo kimeguswa na sehemu katika mbwa isiyokuwa mdomo na ulimi. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu, kumaanisha kuwa mbwa si najisi. Kwa mfano ukimshika mbwa hivi kwenye mgongo wake haujanajisika, wala si eti sasa uoshe mkono wako mara saba. Ama chombo chako kikagusana na mbwa, lakini ikawa si mdomo wala si ulimi wake wala si matake, itakuwa hicho chombo akija najisika eti kiasi cha kuwa uoshe mara saba. Ingawa kuna khilafu katika masala haya, kuna wale wanaosema kuwa la ni najisi isipokuwa tu si lazima kuosha mara saba, lakini kuna maulama wengine wanasema kuwa la si najisi kabisa, na kwa hivyo hata si lazima kuosha. Na hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu. Hivyo hivyo pia sasa tunasema kwa vitu vingine ambavyo pia ni vya mbwa, mfano kama mkojo wake ama kama choo chake ni najisi, lakini najisi yake ni sawa na najisi ya vitu vingine. Yaani mkojo wa mbwa unaweza ukasema ni sawa na mkojo wa mwanadamu, zote ni najisi. Lakini sasa mkojo wa mwanadamu unapokuwa umeingia kwenye chombo, tuseme mfano kile chombo huwezi ukasema uoshe mara saba, unaosha tu mara moja, bora uoshe vizuri kabisa na iwe nini, unahisi ya kuwa kimesafishika, basi yatosha. Basi pia mbwa ni hivyo hivyo, na pia choo chake ni hivyo hivyo kikubwa. Kwa hivyo si lazima mara saba kuosha. Hii hukumu mara saba ni kwa ulimi na ni kwa mdomo. Kisha hukumu hii ambayo tunasema kuwa mbwa akilamba kwenye chombo, hii ni hukumu ambayo maulama anasema kuwa ni haswa kwa kulamba, kumaanisha kuwa si kwa kula ama kuuma, na hasa hasa akiwa yule mbwa amefundishwa kuwinda na kisha mmeenda kuwinda naye. Kwa hivyo hauwezi ukasema kuwa sasa madamu mbwa tumeambiwa kuwa akilamba ni najisi, hicho chakula kimwagwe na kisha baadaye chombo pia kioshwe. Sasa yule mnyama ambaye pia ameshikwa na mbwa na meno yake na mdomo wake, basi pia itakuwa huyo mnyama ni najisi? Hapana, hiyo ni haswa kwa chombo na ikiwa amelamba kwa mdomo wake. Lakini ikiwa ni mbwa ambaye amefunzwa na kisha akafata mafundisho aliyofundishwa wakati wa kuwinda na akafanya hivyo, akishika kile alichokishika, huwa ni halali, wala huwezi ukasema kuwa pia kimenajisishwa, kwa hivyo kimekuwa ni haramu kuliwa, kama vile chakula kikiwa kwenye chombo alafu akalamba ndani, chakula kinamwagwa. Lakini hapa tunasema lazima huyo mbwa awe mfanyaji, ni mbwa ambaye ni wa kuwinda, amefunzwa na kisha pia akawa anaelewa mafunzo aliyofunzwa vizuri. Basi na hiyo ni moja katika fadhila ya elimu kama tunavyoona ya kuwa inatofautisha kati ya mbwa mwenye mafunzo na mbwa asiyekuwa na mafunzo ya kuwinda. Hukumu hii pia ndugu zangu Waislamu, ya kuwa mbwa akilamba kwenye chombo lazima uoshe mara saba, na moja katika hizo mara saba hiyo ni mchanga. Hii ni hukumu ambayo ni amun, yani inaenea na inakusanya mbwa wote. Kwa hakuna kuwa ati kuna mbwa wa kizungu, kuna mbwa wa Kiafrika, kuna mbwa mweusi, mweupe, sijui mbwa gani, kuna mbwa ambaye anafugwa na kwa hivyo sijui analelewa akilishwa vyakula vizuri na akivishwa na sijui akipelekwa hospitali na sijui anaoshwa anaogeshwa. Yote hiyo haifai wala haisaidii. Madamu ni mbwa kwisha.
Hukumu yake ni hiyo. Nadhani tunaelewa siku hizi vile kuna aina nyingi za mbwa. Zote hizo madamu ni familia ya mbwa, hukumu yake ni moja ya kuwa ni najisi, na wakilamba kwenye nini chombo, hukumu yake ni hiyo hiyo kuwa kioshwe mara saba. Na Muislamu hafai kuwa na tabia ya kufuga mbwa, eti mbwa tu aketi kwa nyumba na hana kazi yote isipokuwa tu anamfanya kama ani wanyama wa kufugwa, vile mtu anaweza kufuga paka, kwa pia anafuga mbwa. Muislamu hafai kuwa hivyo, sababu ni kiumbe ambacho ni najisi, na kwa hivyo hakifai kuwekwa karibu zaidi na maisha ya Muislamu, kwa sababu unaweza ukajisababishia unajisi katika vitu vyako na wewe mwenyewe na pia katika viumbe vyako, jambo ambalo nitakiwa tutahadhari nalo. Na ni lazima kuosha mara saba, na moja katika hiyo mara saba iwe ni kwa mchanga. Hiyo ni madhehebu ya Shafi na Ahmad na baadhi ya maulama, kinyume na Imam Malik. Na Imam Malik alipokataa jambo hilo hana hoja, isipokuwa kauli ya sawa ni vile imekuja kwenye hadithi. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni kuwa hapa mtu asije akasema sasa mchanga na sabuni ni kipi ambacho kinasafisha zaidi, basi mimi situmii mchanga, natumia sabuni. Ama mchanga na jik gani nasafisha zaidi, mimi nitatumia jik, hakuna haja kutumia mchanga. Hapa hakuna masala ya kutumia akili yako kwa kusema kuwa ni kipi ambacho ni zaidi ya kingine. Ni mchanga, ni mchanga. Kwa hakuna masala kuwa utatumia kile ambacho kwa akili yako unaona kuwa ni bora kuliko mchanga. Hapana. Kwa hivyo sabuni ama kingine chochote hakiwezi kikasimamia mahala pa mchanga nikawa hiyo hukumu ishatekelezeka. Hapana, lazima mchanga utumike. Kuna swali hapa ambalo ni vizuri tulijadili. Mfano, mbwa umemuona kuna chombo pale, kisha mbwa akaingiza kichwa chake pale, mfano kama ndoo ina maji kama nusu hivi, kisha mbwa ukamuona ameingiza kichwa pale ndani, alafu akatoa huyo mbwa huyo, lakini sasa hauna uhakika, je, alipoingiza kichwa chake alilamba yale maji ama hakulamba? Sasa je, hukumu ya hayo maji ni nini? Uyatumie, unaweza ukaenda ukatawadha ama ukaoga, ama sasa ndio yashanajisika hivyo, lakini hauna uhakika kwa sababu hukumuona kabisa akilamba, lakini kuingiza kichwa ulimuona akiingiza pale. Je, sasa hukumu ya hayo maji ni nini? Sasa jawabu ni hili, ni kuwa kuna khilafu ya maulama kuhusu jambo hilo. Wengine wanasema kuwa hamna shida, hayo maji madamu hauna hakika kuwa amelamba hukumuona utumie, lakini kuna wengine wanasema hapana, hayo maji yashanajisika, na hasa hasa ukiona ishara kwa huyo mbwa, mfano kama nini, ukiona kwenye mdomo wake kuna unyevunyevu wa maji, basi utasema moja kwa moja ilikuwa ina shaka, lakini sasa pia nimeona dalili. Unaelewa? Sasa je, katika hizo khilafu kauli gani ambayo ina nguvu? Kauli ambayo ina nguvu katika maulama ni kuwa hayo maji ni masafi. Hiyo ni kauli ambayo ina nguvu. Ni kuwa maji nini? Ni masafi. Kwa nini ni masafi? Ni kwa sababu ya kuwa hayo maji asili yake yalikuwa ni masafi, na hiyo ndio yaqini, yani huo ndio uhakika ambao ulikuwa nao. Na ule mbwa kuingiza kichwa chake pale na wewe hauna hakika kuwa melamba, hiyo ni shaka ambayo unayo. Na sisi katika usuli tunaambiwa aliyaqinu la yazulu bishaka, jambo ambalo unayakini nalo haliwezi likaondoka kwa shaka tu peke yake, mpaka iwe kuna yakini. Na yakini nyingine ni ipi? Ni ikiwa utahakikisha kwa ndio yule amelamba ukamuona, hasa ndio yakini hiyo itafanya mpaka hayo maji yawe sawa, hukumu yake ni najisi. Lakini tu kuwa ameingiza kichwa akatoa, hiyo haitoshi kuwa nini uhukumu yale maji najisi. Hata ukiona mdomoni kwake kuna unyevunyevu, unajuaje labda amejilamba? Akijama pia mate yake ni unyevunyevu pia, kwa hilo pia halitoshi kusema kwa madama na unyevu basi amelamba. Hapana. Kwa ndio hiyo ni kauli ambayo ina nguvu na ni kauli ambayo ni sawa kabisa. Naelewa? Na sisi tunajua ya kuwa Mtume amesema dama yaribuka ila ma la yaribuka. Kwa hivyo hapo kitu ambacho kina shaka ni kipi? Ni kile kuwa amelamba ama hajalamba. Na kile ambacho kina hakika ni kipi? Ni kile ya kuwa asili ya maji alikuwa ni masafi. Kwa sasa hiyo asili haitaondoka mpaka nini? Tuhakikishe kwa kitu ambacho ni cha uhakika. Nadhani jambo hilo litakuwa limeleka. Kuna hadithi Ibn Umar hapa. Hii hadithi imetia mushkili zaidi maulama wengi. Hadithi yenyewe isikieni nasemaje. Abdullah ibn Umar anasema ya kuwa kanatil kilabu tabulu wa tuqbilu wa tudbiru fil masjid falam yakunu yarushuna shay'an min dhalika, rawahu al-Bukhari. Ibn Umar anasema kuwa zama za Mtume kulikuwa kuna mbwa wengi tu wakikojoa msikitini na hata wakiingia wakitoka msikitini, fil masjid. Falam yakunu, lakini walikuwa maswahaba walikuwa wafanyaje? Lam yakunu yarushuna shay'an min dhalika, walikuwa hawanyunyizi chochote katika huo mkojo wa mbwa. Yani si eti walikuwa wakiona mbwa ameingia akakojoa pale wanachukua maji, kama tunavyojua ile hadithi ya ule mbedui Arab alladhi bala fil masjid, kama alisema kwa nini walete maji wamwage pale. Sasa huyu sahaba anasema walikuwa hawamwagi maji, akojoa inabakia hivyo, na kisha ile msikiti watumika kuswalika. Sasa hii hadithi ni hadithi sahihi kwenye Bukhari. Sasa maulama wakaanza kuijadili hasa itakuwaje, na hali ya kuwa tunajua kuwa mbwa ni najisi mkojo wake pia, alafu akojoe msikitini na au anaingia akitoka hao mbwa, alafu kisha baadaye wakaacha hivyo hivyo bila kumwaga maji pale. Je, ina maana kuwa mkojo wa mbwa utakuwa ni tohara ama vipi? Kwa hadithi hii ikaleta mushkil zaidi kwa maulama na ikawa kuna khilafu kubwa zaidi kati yao. Faqala Abu Daud, akasema Imamu Abu Daud, innal ardha idha yabisat, hakika ardhi ikikauka, tahurat, hata kama kulikuwa kuna najisi pale, basi huwa inatahirika. Wastadalla bihadha alhadithi, kisha Imam Abu Daud akatumia hadithi hii kwa nini? Kwa hukumu yake hiyo ya kuwa chochote ambacho kitakuwa, mfano kama ni mkojo umemwagika kwenye ardhi, kisha alafu hiyo ardhi ikaketi mpaka ule mkojo ukamezwa na ile ardhi, ile ardhi ikanyonya ule mkojo, kisha alafu ile ardhi ikakauka, upepo kaja ukapiga piga pale, ikawa hata ile athari ya mkojo imeondoka na hata ile harufu imeondoka, basi pale ni tohara. Dalili yake nini? Ya hadithi ya kuwa mbwa zilikuwa zikojoa msikitini na kisha baadaye walikuwa hawamwagi maji, inabakia hivyo alafu inaisha hivyo, kwa kumaanisha kuwa baada ya kuwa ule mkojo umekauka na kisha baadaye ikawa ile athari yake haionekani, basi wanaendelea kuswali tu hao bila chochote. Wabihi dhahaba Sheikhul Islam, na hiyo ndio kauli ambayo pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameitilia nguvu ya kuwa ni hivyo. Wa Sheikh Ibn Uthaymeen pia akasema hivyo fi majmui fatawa Ibn Uthaymeen, Sheikh Uthaymeen pia akasema hivyo, safha ya 247. Kwa hii ni kuonesha kuwa hii ndio kauli ya nguvu, lakini kuna wengine wamesema maneno mengi tu. Wengine wakasema hapana, hiyo inawezekana labda walikuwa nini, ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, kisha baadaye alafu baadaye ikawa sasa ndo akajua kumbe ni najis, alafu akaambiwa hivyo, kama tulivyosema nasikh wal mansukh. Lakini wengine pia wakasema kuwa huenda labda huyu aliyesema hivyo labda hakuona wakimwaga maji, lakini walikuwa kimwaga. Wengine yani wakasema kauli nyingi, lakini kauli ambayo maulama wamesema kuwa ina nguvu ni hii. Na ndio sababu kuna msemo ambao hutumika kwa Waarabu, na msemo mishe kusikia ukisemwa hata na watu ambao si wasomi, lakini Waarabu. Lakini huu msemo asili yake ni hii hadithi. Msemo huu unasemaje? Ya kuwa kullu jafin tahir, kullu jafin tahir, yani kila kitu kilichokauka ni tahara. Kuna msemo kama huo. Sasa huu msemo asili yake ni hii hadithi, na asili yake ni hukumu ambayo imetolewa kwenye hadithi hii ambayo tumeona kuwa Abu Daud na hata Sheikh Islam na hata Sheikh Uthaymeen, Ibn Uthaymeen wameiunga mkono. Sasa hiyo hukumu huwa ina maana kuwa ukienda mahali popote kwenye ardhi ukapata kwa pale kwenye ardhi pamekauka, wewe hukumu kwa ni tohara. Usianze kujitia shaka nyingi na wasiwasi nyingi ukaanza hakuna. Naelewa hivyo tu. Kwa hivyo asili yake nini? Ni hadithi, na nadhani tumeelewa hii hadithi kuwa ni sahihi, haina mushkili wote. Sasa kuna masala mengine hapa, la yuqasu alkhinziru bilkalb fi ghasli sabi maratin, haufai kukisia nguruwe kwa mbwa, ya kuwa pia nguruwe akilamba kwenye chombo basi hicho chombo kioshwe mara saba, na moja katika hizo mara saba iwe ni mchanga. Hakuna hukumu hiyo. Kwa Nguruwe ni najisi ndio, lakini najisi ile ni sawa na najisi nyingine yote, inaoshwa tu mpaka itakate ile sehemu, alafu basi unaosha mara moja, na ikiwezekana unatumia sabuni, alafu basi hakuna haja kutumia mchanga, na wala pia si lazima kuosha mara saba. Jambo lingine ambalo pia maulama wamelizungumzia, nadhani nitalizungumzia ndio jambo la mwisho, angalau tuendelee na hadithi zetu, ni kuhusu ikiwa mbwa ataanguka kwenye maji kama kisima, kisha ule mbwa afilia hapo ndani. Sasa je, hayo maji ndio yashanajisika tusiyatumie, ama tuyachote yote mpaka tena yaanze tena mapya mengine ndio tuyatumie hayo mapya, na yale yalikuwepo yote tuyachote tuyamwage nje? Naelewa? Sasa hapo hukumu yake ni hii, ni kuwa ikiwa ameanguka kwenye kisima, kile ambacho sasa kinazingatiwa hapo, hatuzingatii kuwa amelamba, isipokuwa tunazingatia kuwa nini sasa, huyo mbwa ni najisi kama najisi nyingine yote inayoanguka kwenye maji. Kwa hukumu hapo sasa hatuangalie hukumu kama mbwa, tuangalia hukumu kama najisi. Na kawaida najisi ikianguka kwenye maji na akawa yale maji ni mengi ambayo ni zaidi ya kulataini, sasa huwa kinachoangaliwa ni yale maji kama yatabadilishwa na hiyo najisi. Sifa tatu, moja katika sifa tatu, ima harufu ama ladha ama rangi. Kwa ikiwa yale maji yatabakia vile vile, yasibadilike harufu yake wala ladha yake wala nini rangi yake, kwa huo mbwa ambaye ameanguka pale ndani, hayo maji bado ni tahur na yanatumika bila mushkili wote. Lakini akiwa atabadilika, sasa hapo ndio tunafanya nini? Hayo maji tunasema ni najisi, kwa tuyachote yote tuyamwage nje, mengine aje masafi ambayo tutatumia. Lakini ikiwa hajabadilika, tutakachokifanya nini? Ni kumtoa tu yule mbwa na kumtupa, na yale maji yaliyobakia masafi pale, kwa sababu hajabadilika kwa chochote, endelea kutumika kama kawaida. Naam. Kwa hivyo nadhani hapo itakuwa imeeleweka. Jambo la mwisho ni kuwa hapa tunazungumzia kuhusu vyombo. Mbwa akilamba mfano nguo yako ama akakulamba hata mwili, hapo hakuna hukumu ya kuosha mara saba. Kwa nini? Kwa sababu kilichotaja kwenye hadithi ni ina. Ina manake ni chombo. Chombo manake ni kama bakuli, kama kikombe, kama sufuria, kama beseni, vitu kama hivyo, ndio vyombo hivyo. Lakini si nguo. Nguo haitwi ina kwa Kiarabu. Nadhani mnajua nguo haitwi nini? Ina. Na pia mwili wa mwanadamu haitwi ina. Kwa maana hiyo ni kuwa akikulamba usianze kusema kwa sasa itabidi tuoshe mara saba hapa, uanze kuhesabu 1 2 3 mpaka ifike saba, na kisha baadaye tena utumie mchanga. Hiyo hakuna hiyo. Isipokuwa utajua tu kuwa huyu mbwa amenilamba tayari hapa kuna najisi. Kwa nikaoshe kama najisi nyingine yote vile, ikiwa labda mkojo umekuangukia unavoosha. Wala sisi lazima nini mara saba. Nadhani itakuwa imeeleweka masala haya ya mbwa.